Mjomba.
Naam.
Baba.
Naam.
Mimi kuna taarifa nimewaletea.
Ndio.
Kuna binti nimempata pale juu, pale kwa mzee Ndege. Huyu binti nahitaji kumuoa.
Ah, yule mzee Ndege yule mvuvi mvuvi eh?
Eh, kile kibinti chake kile cheupe cheupe kile.
Okay.
Yule binti nahitaji kumuoa mimi.
Na wahitaji tuende lini huko?
Sasa nyie wazee ndio walikuwa mniambie lini sasa? Kwa sababu hawa vijana vipi? Hey, hey.
Mgeni wako anazama kule.
Wapi wapi wapi?
Wako wapi?
Mamake.
Oya,
Haya haya, mkwe wako anazama Huku baharini.
wapi? Haya, mwanangu. Haya, mume wako anazama huko.
Nazama?
Ndio.
Nazama wapi?
Huko baharini.
Yapumua, yapumua. Uko hai.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Tunafanyaje hapa?
Huyu hana shida, huyu atapona.
Tusaidie.
Bankwe, bankwe.
Amka mume wangu, nakupenda bado. Mume wangu amka, bado nakupenda. Usiniache na watoto wadogo. Mume wangu, amka.
Mke wangu, umenisamehe?
Ndio, nimekusamehe mume wangu.
Nafurahi kusikia hivyo kama umenisamehe.
Mambo ya kawaida.
Ah, nashukuru sana, nakupenda.
Nakupenda pia. Twende nikakuoshe, umeshafuka.
Sawa mpenzi wangu.
Moyo wangu ulikuwa umeshtuka. Nilidhani mume wangu amefariki, lakini nashukuru Mola amemsaidia na kurudi tena, uhai tena.
Angekufa kweli.
Angekufa ningebaki na nani?
Afe tu.
Afe nini? Kufa wewe.
Mama, mama, muoshe vizuri, mfungashe mwende kwenu.
Mambo ya kawaida, tutaenda kwani
Najivunia sasa hivi najiona mama bora nilolea mwanangu akaleleka.
Mwende kwenu, mwende kwenu. Mimi napenda mkale wajukuu wangu.
Tutaenda.
Ni kweli mume wangu.
Twende zetu mume wangu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu amejibu maombi yangu yaliyokuwa ndani ya moyo wangu, niliokuwa nikiyaomba kila siku. Wanangu wamerudi kwenye ndoa yao, wakaishi na amani, maisha yao yadumu daima milele.
Unaona pesa yenye imetoka kwa mjomba ni ino shilingi 30. Kwa mimi nimefanya bidii mpaka mjomba ameelewana na mke wake. Kwa hiyo wewe chukua ino shilingi 10. Mimi nachukua 20. Ninyi nendeni huko bana. Msinizingue bana. Laleni hapo, mimi naenda zangu bana.
Watu wanijui kabisa. Yaani hapa nishapata msamaha. Yaani maji kama mimi naweza nikazama kweli? Yaani sasa hivi naitwa sitoki. Msamaha nishapata na nitazidi kukaa kwenye nyumba yao.